Habari za mchana. Mchana wa leo napenda nizungumzie kidogo swala la mawasiliano kwenye mahusiano. Iwe mahusiano ya ndoa, iwe mahusiano mengine, umuhimu wa mawasiliano. Wanasema hakuna mahusiano bila mawasiliano. Mahusiano yoyote yanatengenezwa na mawasiliano. Unapokuwa na rafiki bila kuwasiliana naye, hamwezi kuwa marafiki. Unapokuwa na ndugu bila kuwasiliana naye, hata ndugu hawezi kwenda vizuri. Na unapokuwa na mpenzi pia, ndio tunasema kabisa mapenzi bila mawasiliano hayawezi kwenda sawa sawa. Unajisikiaje pale ambapo siku inapita mpenzi wako toka asubuhi mpaka jua linazama hajakujulia hali, hajui unaendeleaje, hajui chochote. Au wewe mwenyewe una matatizo yako huwezi kusema, ina maana yeye pia hawezi kujua kama wewe una changamoto gani. Kwa mawasiliano ni kitu muhimu sana. Mawasiliano ni kiunganishi katika mambo mengi. Mawasiliano ni kiunganishi katika mahusiano yetu. Wakati mwingine tunatokea migogoro mingi kwenye mahusiano, sababu ni kutokuwasiliana. Mimi siwezi kujua mwenzangu anahisi nini mpaka ameniambia kwamba anahisi nini. Wewe huwezi kujua mwenzako anahisi nini mpaka amekwambia kwamba anafikiria nini. Kwa bila mawasiliano mambo yanakuwa magumu sana. Huwezi kujua mwenzako anahitaji nini kama hajawasiliana na wewe. Na huwezi kujua mwenzako anapita kwenye wakati gani kama hujawasiliana na wewe. Mnatoka majumbani labda asubuhi mnakwenda makazini, hujui mwenzio amekula nini, hujui mwenzako ameendeleaje. Mwisho wa siku hata mkirudi nyumbani hakuna mtu ambaye atakuwa na hamu na kuwasiliana na mwenzake kwa sababu hamjatengeneza hiyo ikawa kama tabia. Kwa hiyo mkitengeneza mawasiliano kama tabia inawarahisishia kwenye vitu vingi sana. Hata katika malezi pia watoto wetu tutajua namna gani wanapita kwenye changamoto au wanajisikiaje au wanatamani nini mpaka wawe wamewasiliana na sisi. Kwa hiyo mawasiliano ni kitu ambacho hakikwepeki sehemu yoyote. Mtu yoyote yule ambaye unaweza ukafanya naye kazi ni lazima muwasiliane. Kikubwa na cha msingi ni cha kuzingatia, mnawasiliana nini, wakati gani na mnatumia lugha gani. Kwenye mawasiliano lugha ni kitu cha msingi sana. Ni lazima tutumie lugha nzuri kwenye kuwasiliana, kwa sababu tunaamini ulimi unaendana na mawasiliano, na ulimi ni kitu ambacho ukikitumia vizuri kitakutengeneza vizuri, ukikitumia vibaya kitakutengeneza vibaya. Na wakati mwingine mawasiliano yanakuwa mabaya kwa sababu unatamani sana, yani wewe hisia zako ndo zionekane zaidi kuliko hisia za mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukaongea kitu na mtu hujui huyu mtu wakati huu unaongea naye nini? Na kwa wakati huo je, ni sahihi kwake hicho unachomwambia, yuko tayari kukipokea kwa muda huo? Kwa wakati mwingine mawasiliano yanaendana na kusoma alama za nyakati. Kwamba kwa mfano ni bosi wangu na kwenda kuongea naye nini kwa wakati gani, au ni mume wangu nataka kumwambia kitu, je, huo muda naomwambia hicho kitu ni sahihi kwa wakati huo, atakipokeaje? Kitafikisha ujumbe kwa wakati huo au kitaenda kuleta magomvi? Kwa hiyo wakati mwingine mawasiliano yanaendana na alama za nyakati, unaitumia wapi, kwa namna gani, na unawasiliana na watu wa namna gani. Huwezi kutumia mawasiliano mabaya kwa mtu ambaye amekuzidi umri. Mtu aliyekuzidi umri kuna lugha ambayo unapaswa kuitumia, au kijana mwenzako kuna lugha ambayo unapaswa kuitumia. Lakini pia mume wako au mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kuna lugha ambayo unatakiwa kuitumia kwa wakati fulani. Muda wa kazi ni wa kazi, muda wa mapumziko ni wa mapumziko. Hata kama unataka kuwasilisha shida yako, basi lazima utafute nafasi nzuri ya kuweza kuwasilisha mawasiliano yako. Mawasiliano yanajenga bond kwenye mambo mengi, na hasa kwenye mahusiano. Tukija kwenye mahusiano, bila mawasiliano hakuna bond itajengwa hapo, kwa sababu hamtajua kila mtu ana hisia gani kwa mwenzake. Kwa hiyo mahusiano ni kitu cha muhimu sana. Ni vizuri sana kujua kwamba mawasiliano ni muhimu katika sekta zetu sisi ya mahusiano.